Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Siku ya jana kumekuwa kuna tetesi ambazo zimekuwa zikisemekana kwamba msanii Wema Sepetu ameenda kumfungulia kesi ARISTOTE kwa kile kitu ambacho aliweza kukifanya au kukizungumza katika mitandao ya kijamii. Na tunafahamu siku ya juzi msanii ARISTOTE aliweza kufunguka mambo mazito, na mojawapo jambo ambalo aliweza kulizungumza ni kuhusiana na Wema Sepetu kwamba hana gari, anatumia Uber. Sasa swala hilo Wema Sepetu ameweza kusema kwamba ni udhalilishaji, lakini pia amekuwa akiharibu brand yake kwa sababu ametumia muda mwingi kuweza kuitengeneza na watu wamekuwa wakimheshimu. Kwa hiyo anachokizungumza kwenye mitandao ya kijamii kimekuwa kikiharibu au kubomoa brand yake. Sasa siku hii ya leo mwanasheria wa Wema Sepetu ameweza kujitokeza hadharani pamoja na HARMONIZE na wameweza kuzungumza mazito kuhusiana na watu ambao watakuwa wakitaka kubomoa brand ya Wema Sepetu au kumzungumzia vibaya katika mitandao ya kijamii. Mwanasheria huyu ameweza kufunguka mazito na amesema kwamba kwa yoyote yule atakayeweza kugusa au kutaka kuharibu brand ya Wema Sepetu kwa kuweza kumtukana au kuweza kumzungumzia kwa mabaya au taarifa za uongo zozote, basi ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria na hawatosita kumfikisha mahakamani, kutokana na kwamba kumekuwa na wimbi kubwa la watu ambao wamekuwa wakitamani kumuona Wema Sepetu akipotea, lakini hawatokubaliana na swala hilo kutokana na kwamba wao wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana ili kuweza kujipatia kipato chao, lakini kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu katika mitandao kwa ajili ya kuweza kumchafua Wema Sepetu ili aweze kupotea kwenye game. Hilo ndo swala kubwa ambalo ameweza kulisema mwanasheria wake Wema Sepetu kwamba kwa yoyote yule atakayeweza kujaribu kuvunja au kuharibu brand ya Wema Sepetu basi hawatosita kudili naye na watamfikisha katika vyombo vya dola. Hilo ndo swala kubwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele na utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.